Ambaye aliamka tu siku moja akaonekana ameanza kufura uso, akakuwa admitted Life Care Hospital Bungoma for some 7 days. They carried out tests, but they were working on, we are suspecting. Akapona, akatoka kwa hospitali, lakini tena tukaendelea, mara ameenda Matungu Health Center, mara ameenda Butere Health Center, yani signs of malaria. Hata siku ingine alienda Butere wakamwambia, "What you are explaining, it's like you are pregnant. Go and carry out pregnancy test." Akacheka tu. She carried out the pregnancy test kwa sababu alikuwa anaamka tu mapema asubuhi and she feels like vomiting. Na anaenda kuvomit tu. Sasa wakafikiria ni morning sickness. Kumbe wapi? Then 2021, vile tulikuwa tunazunguka, tunaenda hapa hakuna, tunaenda hapa hakuna, tunaenda hapa hakuna. Januari nikakata miwa, nikapata shilingi 200,000, na nikamwambia mara hii lazima nijue unagonjeka ugonjwa gani. Kwa hivyo ile siku pesa ziliingia tu kwa account, na mimi nikamshika mkono nikamwambia, "I must know what you are suffering from." Nikamchukua tukaenda Oasis Hospital Kakamega, wakafanya tests, lakini sasa tulikosana upande wa admission, wanasema they don't use our card, our own insurance. Sasa tukaenda Lumino, akakuwa admitted hapo for 2 days, but now the condition became worse. Then through the courtesy of Dr. Sisenda that Wycliffe mentioned, we managed to go to Eldoret and we were admitted in Real Hospital, Eldoret. It's a private hospital. They carried out tests for some good time, almost a week, without discovering her problem. Then on 14th February 2021 at 9:30, the doctor came, Dr. Cheptinga, and told us, we were just two of us in a ward, in a room, in a cube. He broke the news. But you have a problem. All your kidneys have failed. They're not working. And that's why you are having all those discomfort. The waste material like creatinine and urea are too much in your body. So you need to start dialysis. So when we heard about the news about dialysis, we were shocked because we knew dialysis was something. We knew dialysis was something that could not be taken slightly. Kwa sababu tulikuwa tukiona tu kwa TV, somebody is in America anafanyiwa dialysis kwa TV. Sasa vile walisema dialysis, tukaona sisi kwisha. In fact, Joyce started crying, literally cried. Nikapigia Dr. Sisenda, nikamwambia, "Why couldn't this doctor just call me aside and tell me the problem?" But he insisted that we must tell the patient the truth. So when we talked to Dr. Sisenda, they sent a psychologist who came and talked to us for 2 hours and told us that there are people who have undergone dialysis and their kidneys picked.
There are those ones who have had even this problem of kidney failure, but they have picked. Yaani Mungu anaponya. So he gave us hope. So we began dialysis, did the whole of that month. Then in March, we were referred to Eldoret. Sorry, we were referred to Bungoma Life Care. And by the way, before I forget, we should be having Life Care team, the renal team from Life Care. Are you present? Simameni, you are good people. Nyinyi ndio mmefanya Joyce akakua for that long. We have a kidney patient there, that small girl, Mercy. She's undertaking dialysis, the same schedule, the same date with Joyce. Then those are nurses that help us to undertake dialysis. I don't take it for granted. I want to recognize your presence. Take our thanks back to the hospital management. Tell Ian, tell Bramwell, Dr. Indimuli, and other doctors, Dr. Alan, tell them we have appreciated. They did their best because they were not treating Joyce the way you treat an ordinary patient, but they were treating a friend. Thank you so much. So, from March 2021, we've been going to Life Care twice in a week, on Wednesday and Saturday, to enable her go to school these other days of the week. Dialysis has its own challenges. In fact, when she had just begun, that's the time we had so many problems. But we want to thank God that we went through all those hurdles up to where we have reached. So we underwent all those processes with those challenges of admission, like what my daughter was mentioning about the ICU. Joyce was a strong lady. She stayed in ICU for 4 months. Na mimi. 4 months. There was a day niliita mtoto wangu akiwa kwa shule, Linda. She traveled all the way from Chuka. Akakuja, na alikuja na vitabu because alikuwa anasomea mtihani. Nikampa nafasi angoje mama yake, mimi nikimbie shuleni. Nikaenda shuleni for 2 days. The third day akanitumia message, "Niko na CAT Friday, so I have to leave." Nikamwambia, "We anza safari, nakuja." Mimi ndio huyo, nakimbia hospitali. Kufika Eldoret, anasema, "I'm now passing Nakuru." Nikamwambia, "Sawa." But she's a strong girl. Kwa sababu mama yake akiwa in pain, anaweka vitabu kando. Akisikia vizuri, anasoma. Lakini alipita mtihani. She was undertaking a master's degree, hiyo akamaliza na akapita, despite the situation she was undergoing. Yule mpendwa wake mwenye amesema hapa anapendwa na mama, alikuwa siku moja kuniua. Kwa sababu nilimuita siku moja, "Kuja uningojee, nikimbie nyumbani nibadilishe." Akaenda akakaa hapo, mimi nikakimbia nyumbani. He had stayed in hospital for some 3 days bila kuoga, bila kubadilisha nguo. Sasa nikakimbia nyumbani, nikaenda nikaoga, nikabadilisha nguo. Vile nimestep tu nje hivi na anapiga simu analia. Mama ameanza kutetemeka, nurses wamenifukuza nje, wameseal, sasa hata sijui, na analia. I took a motorbike, nikakimbia kutoka kule ambako tunaishi mpaka Nilitaka, yani, I wanted to fly. Nikaenda mpaka Mayoni. I took the fastest vehicle yenye ilikuwa hapo na tukaenda. Kufika town Bungoma nikachukua pikipiki, mimi ndio huyo Life Care. Nikapata wameseal mama yake, she was actually convulsing. Lakini nilimwambia, "Usiwahi patikana kwa hospitali tena, wewe utaniua." Lakini yeye akaendea kwa ndugu yake Jona na dada zake, akawaambia, "Tafadhali, mwambie baba, mimi sipendi kuona mamangu akiteseka. Sasa mimi siwezi kwenda kwa hospitali kungoja mama. Huwa nasikia vibaya sana." Sasa yeye nilikuwa nimemweka kando. Kumbe yale ambaye alisema yeye ni moyo wa mama yake ni, it is true. Mama anamsomea kidogo, alafu Linda anasema, "Wewe unanipima akili." So, alikuwa anampenda Ephraim. Those are the situations actually I underwent. We were admitted, you see, we have stayed for 156 weeks. Out of 156 weeks, Joyce ailing, she has been admitted 128 na mimi kwa hospitali. Kuna tu, nataka kuchukua nafasi hii kushukuru marafiki. Sometimes friends are so good. Doris yako hapo. Doris, Caro, Jalango, Rose, Likuru. Sometimes walikuwa wanafika mahali wanakuja wananiambia, "Wewe," imagine those are just friends. Wale watu ambao nimezungumzia, they are just friends. Wanabadilishana, wanakuambia, "Wewe endako shuleni leo." So they take up, wanalala huko. Wakiona wamefinyika pia wanapiga simu, "Sasa you can come and take over." They really helped me. Actually, be blessed. Kwa sababu nyinyi hamna ukoo na mimi, but you are just friends. Mungu ambariki. Mungu ambariki sana. So she was diagnosed of that kidney failure, na hiyo ilikuwa imefika kitu kinaitwa end stage, yaani ile ya mwisho kabisa, haina reverse. Kwa hivyo tulikuwa tunatibu, lakini tunajua ilifika mwisho, the end stage. And so, if I may mention hospitals she has undergone, alikuwa admitted Lumino, Real Hospital Eldoret, Life Care Bungoma, MTRH Chandaria, MTRH Memorial, Moi Teaching and Referral Hospital is a group of hospitals. Ziko tu huko nyingi, hata ndio mimi nilijua. Ziko tu nyingi, dealing with different problems. Then finally, tulienda Life Care Eldoret. Na huko sasa tulienda tarehe 8 mwezi wa 12. Tulienda Life Care Bungoma pamoja na my mother-in-law na Mrs. Onudi ambaye ni estate leader wetu. Walinisaidia, nikaitisha taxi, tukaenda kwa hospitali, tukafika hapo, nikawaambia admission program is long kwa sababu there should be authorization of the approval of the insurance. So I released them. It was in the evening, I released them.